Kiongozi amini, utushike mkono. Aya ya 3 kuelekea aya ya 5 ni Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 3 kuelekea aya ya 5. Jamani, mbonile mlembwike. Sawa, twende rafiki. 3 Yohana. Ile maiki ya msomaji haijakaa sawa.
Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akamwambia,
Twende. Yesu akajibu akamwambia,
amini nakuambia,
yaani amini hili ninalokueleza ndio,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia,
Sasa Nikodemo akamuuliza akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa
mwalimu, unanichanganya, nawezaje kuzaliwa ili hali mimi ni mtu mzima?
akiwa mzee?
Ehe.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Sasa hata na hivyo ataingiaje kwenye tumbo la mama yake tena? Maana sehemu aliyotokea anaijua mama mwenyewe.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu akasema,
amini amini nakuambia,
Nikodemo, sikiliza, namaanisha hivi.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ya wale ambao wanaenda kubatizwa siku ya leo, wanipungie mkono. Bwana wabariki sana.
Amen.
Sasa hao ndio wanaenda kubatizwa leo. Tuko pamoja? Mimi na wewe tulibatizwa zamani. Sasa nasema hivi, ni kweli kabisa hapa anazungumza kwa habari ya ubatizo huu wa kuzamisha, ila tunapozamishwa, tunapotoka kwenye maji, ndipo pia tunapopokea kipawa na karama ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana wengine kabla hatujabatizwa hata hatukuwa waimbaji. Ila tu tulivyobatizwa Mungu akaweka hizo karama ndani yetu, na ndio maana leo hii tunaimba kwaya. Sasa nasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na neno la Mungu yaani kama kwa Suleimani alivyoulizwa apatiwe nini, akasema hekima. Mkristo wa leo ikitokea ukakutana na Mungu akakuuliza nikutendee nini, rafiki, mwambie mimi nipatie tu Roho Mtakatifu yatosha. Amen. Waongo wa kupindukia. Unapigiwa simu, uko wapi? Sasa niko msibani. Hivi kweli hapa uko msibani? Halafu bahati mbaya sasa, uongo wa kwenye simu wengi huwa hatukumbukagi kuungama. Huwa hatukumbukagi huo kuungama. Maisha yake ya kiroho yanatarajiwa kuonekana yakibadilika kutoka hatua moja hadi nyingine. Hata na hivyo, kitendo hiki kinaitwa ukuaji wa kiroho. Yaani tunatarajia baada ya mimi na wewe kubatizwa, kama ulikuwa mzinzi, basi uzinzi ufe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako yupo Roho Mtakatifu ambaye anakuwezesha kushinda kila aina ya dhambi na vishawishi vya dhambi. Ila tangu walipoolewa 99 mpaka leo hawajawahi pelekwa hata auti. Tangu 99 mpaka leo. Yaani hata hivi ninasema auti kwanza wanashangaa. Hivi auti ni kamnyama gani? Maana hawajawahi hata tolewa. Na waacha niwaambie Wasabato. Waacha niwaambie wale Waadventista wa Sabato wenzangu. Akiingia chumbani umeme umekatika anajirusha tu. Maana anajua hapa kichwa kimeelekea hivi, miguu iko hivi. Hamna bwana, Ukristo huko hivyo. Alafu acha nikwambie, kuna mambo mengine hatuwezi tukaambiana tukiwa mazingira ya nyumbani. Kwa nini? Kuna watoto, kuna wageni. Ila tukiwa kule ni rahisi kufunguka, maana mko wangapi? Mko wawili.
Basi wacha tu tusonge mbele, tumsubiri Yesu arudi mara ya pili. Hayo mambo hawezi kusema nyumbani. Hawezi kuyasema nyumbani. Lazima tutafute mahali pa faragha. Wacha niwaambie, unajua kuna mtu ninazungumza hivi anaona pastor ameamua kutuchekesha. Wacha nikwambie hivi, hata ukuaji wangu na mimi wa kiroho unazingatia mambo makubwa matatu kama si mawili. Jambo la kwanza ni kusoma neno la Mungu. Jambo la pili ni maombi. Sasa kwenye kusoma neno la Mungu kuna kipengele B ambapo wengi wetu hapa huwa hatukifanyi. Tafakari. Yaani baada ya kulisoma hilo neno la Mungu, tafuta sehemu tulivu ambayo haina makelele. Baada ya hapo fanya meditation ya hicho ulichokisoma. Yaani pata tafakari ya kina, ndipo Mungu anaweka mafunuo yake ya hicho ulichokisoma. Mzungumzane. Yaani huko mweleze ukweli. Baada ya hapo yale yaliyo madhaifu tunapiga magoti, tunaomba, tunarudi nyumbani, maisha mengine yanaendelea. Alafu mimi najiuliza hivi, hata hivyo na hela unazotafuta unamtafutia nani? Si tunatafuta hela ili tuzitumie. Wakorintho wa kwanza rafiki yangu 14:20. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya 20. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya yake ni ya 20. Twende hapo rafiki yangu.
Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu,
Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu,
lakini katika uovu mgeuze watoto wachanga
lakini katika uovu mgeuzwe kuwa watoto wa namna gani?
wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Wachanga, ndiyo, bali katika akili zenu mkawe watu namna gani?
Wazima.
Watu wazima. Hapa ninazungumza habari ya kukua katika Kristo, ukuaji wa kiroho. Ndiyo jana nikaanza kwa kusema kwamba umri wako wa kuishi unaweza ukawa na miaka 30, 40, 50 na kitu, lakini kwa kweli kabisa kama kungekuwa na kipimo cha kiroho ukapimwa, yaani wewe unaonekana kiroho chako ni miezi miwili. Tangu na wasi kwa huruma zake Bwana. 12:1
Neno la Bwana linasema, basi ndugu zangu nawasihi
linasemaje? Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai tena takatifu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndio ibada yenye maana. Kujiweka wakfu kila siku kwa Bwana ndio ibada yenye maana, ndio ibada yenye maana. Yaani kwa lugha rahisi ni kama mbingu zinataka kutuambia hivi, mimi na wewe tulioketi hapa katika asubuhi ya leo, wokovu wangu mimi na wewe upo katika kuyatoa maisha yetu kila siku kwa nani? Kwa Mungu. Yaani pamoja na kusoma kwako Biblia, kesha la asubuhi, lesoni na vitabu vingine vya Mama White, ajenda ni moja tu: tutengenezwe kuwa abiria sahihi wa ufalme wa Mungu, wala hakuna kingine. Sasa katika kufanya hayo yote, sijui kusoma, sijui kuomba, kufunga na kuomba na kufanya nini, anasema ili yawezekane, alafu tutengenezwe kuwa abiria sahihi wa ufalme wa Mungu, basi tuitoe miili yetu iwe ni dhabihu iliyo hai tena takatifu ya kumpendeza nani? Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni. Wala hakuna kingine ambacho mbingu zinahitaji. Wakolosai sura ya 2 aya ya 15. Wakolosai sura ya 2 aya ya 15. Kitabu ni Wakolosai sura ya 2 aya ya 15. Twende rafiki.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
katika msalaba huo. Kwa njia ya kifo chake pale msalabani, Kristo alipata ushindi dhidi ya nguvu zote za shetani, akiisha kuzivua enzi sasa. Kwa hiyo anasema maelezo kwa njia hiyo, anasema ni lugha ya picha tu ambayo mtume anaelezea katika Wakolosai, akiwa anamaanisha kwamba ni kuzingatiwa kwanza.
Anasema Kristo alizivua enzi na mamlaka za uovu. Hata na hivyo, yani mpaka Yesu anakufa kuja pale msalabani, haimaanishi kama sisi tulitenda mema sana hata tukamshawishi ndio aje. Ila kwa kweli kilichomshawishi ni kwa sababu aliona kabisa asingefanya vile sisi tungekuwa kupotea namna gani milele. Maana hata na hivyo tulikuwa tulishakiuka agizo lile alilowapatia wazazi wetu wa kwanza. Sasa the only way iliyobaki ya sisi kutukomboa ni Yesu kutufia msalabani. Usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiu. Yaani ili mambo ya dunia yageuke, kwa lugha rahisi, ili uzinzi ufe, ili masengenyo yafe, ni katika kuangalia uso wa nani? Wa Kristo. Asifiwe. Leo hii kuna Waadventista wa Sabato bundi akilia hawapati usingizi. Chomeni chumvi.